The playlist.
Bado ngoma mbili, ni ngoma gani na kwa nini? Mastori kibao yanaendelea. Mimi ni the MVP, half man half amazing Lil Ommy. Sasa TID, acha kwanza tupige mastori kibao ya. Then hizi ngoma zilizobaki tutakuja kuzimalizia. We still have time yo. Kuna story aliwahi kunipa AY ya wakati mnaenda kwa MJ kurekodi ngoma ya Girlfriend, ile My Girlfriend ambayo ulipiga chorus ya CBM Crew. Of course kwa watu ambao labda wanaweza kawa hawakumbuki, hizi ndo ngoma ambazo ziliweza kumfanya TID pia kuwepo katika map au baadhi ya watu kupay attention katika chorus ya My Girlfriend, ile ya King Chris GK, nadhani hata ile anthem ya Bongo Records, the official song ya Bongo Records ambayo ilikuwa ina feature wasanii kibao, chorus ilikuwa umeipiga wewe. AY akaniambia wakati imefika kwa Master J, J kama alikuwa bado hajaamini uwezo wako mpaka ukapata nafasi ya kuingia kupiga ile chorus. Ulikuwa nervous? Kitu gani ambacho kilitokea that day?
Ni kweli kabisa, it was my first experience in a recording studio, especially MJ Records. I used to hear people like Sugu, Professor J, songs in Radio One, even Lady Jaydee ameimba hizo. So it's like it's been the pioneer working place. Yani kwa mimi nimetakiwa niwe na kiwango kikubwa kufika pale. So I was yani sio nikwambie vipi, nikiimba huku pembeni, nikiimba hapa kwenye studio, I'm singing the right on the same key.
Yeah.
Nikiingia kwa booth, imagine natoka kwenye key naimba tofauti. Ilinichukua kama dakika 45. Alikuwepo pale nani, John Mahundi ametoka Marekani, ndo kipindi hicho ndo alikuwa anatusupply beats. MJ mwenyewe anashangaa, "What's wrong with you, man?" Lakini guys, man, this is my first experience. Nikijisikia kwenye phone zinatoka kabisa mwanangu da.
Yeah.
I was like, "What happened to me? Mungu nisaidie. I've been wanting this time. Mungu nisaidie hii. Nimetafuta hii nafasi nionyeshe tu kipaji changu so I can record here." Ah, my God. Nikatoka nje nikaomba dua. I was almost about to cry.
Oh yeah.
Lakini nikasema, "No, no, no. Let me just go and do it." Nikarudi ndani tena after the prayer. Nikarudi kwa booth, wakina AY wote wamechanganyikiwa, wanasema tunafanya mazoezi vizuri. What's going on, TID? Nini tatizo? Ah man, nilivyorudi kwa booth this time I was having like an angel guiding me. Nilivyojisikia kwenye phones, I mean the headphones, nikafumba macho. Nikamwambia, "Jamani, hebu guys, hebu zimeni taa za kwenye booth." Wakazima taa za kwenye booth. Nikajiona niko kabisa. My soul, my honey, my girlfriend, my girlfriend. I was on the right key. Watu waanza kushangilia. So it started there. Baada ya hapo nikaenda tena na GK, akanipa nafasi nikarekodi wimbo wake mwingine unaitwa Tunakukumbuka.
Oh yeah. Yeah.
Ikaenda vizuri, akanipa tena chorus. Hapo bado sijafanya hata wimbo wangu mmoja, akanipa chorus tu.
Yes. Umeanza kwenye chorus.
Nikapata chorus nyingine ya wimbo wa what was that? Malaika, tena akanipa GK. Alafu tena nikapata time nyingine ni P-Funk akaniona tena akaniita studio, nikafanya Nature Hill Game, nikafanya nyimbo ya Bongo Records chorus tena inaitwa Chele ya Pina, kulikuwa kuna mastaa kibao, hiyo anthem ya so kuanzia pale ndo kaa karibu na P-Funk.
Yes. Hiyo anthem hiyo ya Bongo Records, yeah.
P-Funk akawa ananiita sessions mbalimbali, nikasota sana, akanipa nafasi nikarekodi zeze, but my first experience was very hard.
Oh yeah.
Yeah, studio lazima uizoee, lazima upate ujue mazingira ya studio.
Yeah.
So unatoka tu msanii straight unaenda studio, you have to practice, you have to know your key, yeah, tonation yako.
Oh yeah. Yeah.
Mimi naona wasanii wengi wa sasa hivi ni studio artist. Mimi naweza kumtengeneza hata Kulthum akaacha kuandika vitabu akawa msanii within a minute tu, nikikaa naye studio.
Oh yeah. Ukizungumza studio artist una maana gani?
Those artists ambao they spend much of the time in studio to perfect their tonation and their keys, wanaweka zile effects nyingi, lakini ukimweka kwenye live performance unampiga. Unampiga
Hakuna wasanii unawakubali kwenye live performance sasa hivi?
Wasanii na wakubali kwenye live performance wapo, kwa nini siwakubali? Wapo wasanii ambao wana punchlines, wakiimba kwenye live unajua huyu jamaa anaimba kwenye key yake, alafu hayupo off beat, ame relax, breathing advantages anazo za kutosha. Sababu unaweza kumsikia msanii anaimba kwenye hizi sio show zao hizi kama anakimbizwa, damn, ana pumzi, wanaimba sana.
Damn. Wanahema sana?
It's becoming a noise, a distortion. It's not a performance, it's embarrassing.
Tutaki vitu hivyo.
Wewe nani unamverify kwenye performance zake?
You mean like msanii wa Tanzania, wa nje, wa performance za wasanii wa Tanzania kwa bendi wengi bu, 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 bu.
Msanii. Yeah, wa Tanzania.
Blah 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 nyingi. They're not singing to their own tone kwa sababu studio tayari washaikiwa effect, wakaikiwa na key. Wengine tena siku hizi hata akikosea kuimba jamaa anaichambua chambua ile note yake, anaikunjua, anaipiga hadi anakuwa anaimba sawa.
Autotune?
Autotune, licha hata autotune, and there's a lot you can do with your vocal. If you're a stupid singer, they can do a lot to you, man.
Eh. Oh yeah?
You look like a good singer, kumbe wewe your background yako, you're worse, your worst nightmare. Sasa siku hizi wakishafanya hivyo sasa wanakuwa lakini ukifika sasa pale kwenye live, they don't give you much effect.
Hiyo ni biashara nyingine?
Hakuna zile vocoder nini. Sasa you end up singing like sio nikwambie vipi, kama mtu anaimba nyimbo yako, yani wewe mwenyewe ni kama mshabiki wa nyimbo yako, you sing somebody else song and you're trying to sing like that.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo tatizo ni hilo, ukimweka kwenye live anachemka, kwa sababu ni msanii wa studio, ni msanii ambaye hana experience, hana key ya kuimba ile key ambayo amewekewa kwenye studio. That's the worst part of it.
Oh yeah. Hakuna kabisa wasanii ambao wana uwezo sasa hivi?
Wapo wasanii na waona wanaimbaga live.
Oh yeah. Like
Kama kuna jamaa mmoja anaitwa Felikano. Felikano anaimba kwenye right key, ukija kumsikiliza Banana Zorro anavyoimba kwenye sauti yake, "Subira yangu", akija kwenye live pale kwenye "Subira yangu", it sounds the same guy. Au vipi bwana? Kuna watu wakali kibao kibao kibao. Hata Q Chief naye anajitahidi sana kwenye live. Yeah, wapo washikaji kibao. Kasimu Mganga akituliza kichwa anapiga rhythm kali kabisa. Yeah. Lady JD, she's a master of the live music kwa sababu amepractice maisha yake mengi na band, kwa hiyo anajua each, anasikia kila kitu. Hata kama kinanda kikiwa hakijapigwa vizuri, anageuka anamwangalia mpiga kinanda. Lakini nyinyi huko kwenye stage mnaanguka. Ni watu. You see, those are the things that makes an artist a professional, because you have an ear na unajua kitu gani you want to deliver.
Yeah. Oh yeah.
Au wakali.
Ruby?
Yo, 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 Ruby is a marvelous. Ruby tena nataka nimsahau. Ruby, she is fantastic. At least leo asubuhi when we were having a breakfast somewhere na Madam Kulthum pale, kanionyesha video ya Ruby was singing in the awards hizi za cinema. But she could sound like the one ambaye alikuwa anamportray, anamwimbia, yani she's perfect. So Ruby amongst the best, the top five, she's in there. Lakini wengine wote, usinitafutie matatizo.
Really?
Nakwambia it's disgusting. Kama umsikie Davido anaimba live. Si tulitoka tukasema, "Guys, me I'm not smoking, but let's go out to smoke." It was embarrassing. It's like two guys nje nje ya nchi huko.
Ilikuwa wapi hapo? Oh yeah. Zamani ilikuwa ngumu sana kwa msanii kuingia studio kurekodi ngoma. Kuingia kwa P-Funk unakutana kwanza na geti pale, unakutana na maswali mengi sana. Same case kwa Master J, same case kwa Enrico, same case kwa Mika Mwamba na wale producers wachache waliokuwepo, kina Bonnie Love and stuff like that. Siku hizi studio inaonekana kama ni rahisi tu. What is your take on that? Take yako ni nini katika hiyo?
Unajua mimi nilikuwa na studio alafu hata siku moja sijafungua hiyo studio yangu. Hadi nikachukua vile vifaa nikavigawa. Because I believe like to be a producer or to have a studio, you need to have a certain talent that's get you connected to your content. Like ukilala labda unasikia, yani mziki wako ni uko tofauti.
Yeah.
Yani that's why you're a producer.
Oh yeah.
Huwezi kuwa na production lakini wewe mwenyewe tu you want to listen to somebody else production alafu nawe unapiga kama hivyo. That's not production.
Oh yeah.
Ndio maana mimi nikashindwa. I gave up the thing. I know like nikienda kwa Lamar, Lamar akituliza akili yake, I know like exactly what TID wants. So it's like unasemaje, hatugongani kimawazo.
Oh yeah. Oh yeah.
Siwezi nikafanya vitu vyote ni mimi mmoja.
Oh yeah.
So production houses ziko nyingi sasa hivi, lakini production nyingi zinatoa quality mbovu ya muziki kwa sababu in terms of equipment, in terms of sound cards, in terms of the quality, it's not the perfect one. Wasikiza hata muziki ambao Nigeria hatuwapendi, but hata kama msanii ni mchanga, studio ni mbaya, but the mastering,
Oh yeah. Mastering yao ni nzuri?
Biti linakuwa likali, ukisikia linagongwa vizuri, limeshiba. So the mastering, hakuna mastering, watu wajanja wajanja wengi tu.
Bongo?
Bongo wengi wajanja wajanja, mastering anafanya nani?
Oh yeah. Oktoba 1, 2016 ulipost picha kama umesizi hivi umepoa, and then again ukawa umeandika kwamba we back in business once again, live long Majani. P-Funk unamtaja, Tanzania need new sound, Fix the problem. Ulikuwa unazungumzia problem gani ambayo Majani fix kwenye sound?
I actually wanted him to come back to the music scene. Afanye zile productions zake. Tumesikiza hapo productions za Majani, tumesikiza earlier DJ Slash hizi alikuwa anapiga ile nani Zeze session yake, afu hapo umecheza Shigatagwan.
Session yake?
Umesikia the quality of the music, the production, it's so heavier. This is the production ambayo imetambulisha sasa mziki wa Tanzania internationally because the quality was superb. Sawa, inashiba, alafu the vocals are there, yani the sound ina sound kabisa, huu ni mziki wa Tanzania huu.
Hiyo ndo master anazungumzia.
Ndo nazungumzia hiyo mastering. This guy ni mzuri, ni sound engineer kabisa, amesomea. So nilikuwa na argue him to get back to business, to record madude yetu. Nafikiri katika soundtrack ya movie yangu mpya tayari nimesha book session na yeye Majani.
Majani?
Nitafanya wimbo wa The Girlfriends sababu sina haki ya kuita girlfriend, so inaita movie yangu The Girlfriends kwa sababu kuna The Girlfriends ndio kuna side chick, kuna man chick au vipi bwana?
Oh yeah. Hao wote wa kwako?
No, you actually need to see the film to get the idea. So hiyo sasa hivi nitaiacha hivyo, lakini quality ya mziki wa Majani nataka urudie tena.
Oh yeah.
We need to have our own sounds.
A fixed problem.
He have to fix it.
Oh yeah. Problem unayozungumzia ni mastering.
Ni mastering na watu kupoteza maudhui ya mziki wetu, kujaribu kupiga maudhui ya mziki wa watu wengine.
Oh yeah.
Exactly.
Wewe ukisikia wimbo umefungiwa BASATA, call yako ni nini? Take yako ni nini?
Call yangu ni to argue young generation artists to write music which will educate, not just educating, entertaining at the same time with the proper manners to young generations to come.
Punguza yai kidogo.
Nasemaje kwa Kiswahili? Na washauri, hii ina maana kwamba jamii haitaki hivi vitu. Kwa maana gani? Tunatakiwa tuandike mziki ambao tukiuachia kizazi chetu utazisimamia tamaduni zetu miaka nenda na ijayo. Hatutakuwa na mziki watu wameanza kuvua chupi, wameanza kufanya nini. Itamfundisha nini mtoto wangu akisikia kwamba mtu anafungua mtalo ana nini? You know, these things are not good.
Oh yeah.
We don't educate this. Music is life. Kila mtu anasikiza ule mziki ana portray ni yeye sasa. Ndio anafanya vile vitu.
Anavaa husika?
Anavaa uhusika, anafanya vitu vya hatari. Watoto shuleni wanakuwa mashangingi mapema. Wasichana wanacheza like damn, you are in school, you are a student, you need to have manners. So mziki nao unachangia kuharibu jamii kama ukiwa unazungumzia mziki mbaya, una deliver message mbaya. So to me it's like I'm arguing tena. Naomba, naomba, naomba wasanii. Mimi nimeimba, nimechukua awards kibao mpaka Kenya huko, nimesafiri dunia nzima. Sijaimba mziki wa mbaya hata siku moja, sijasema matusi yoyote mabaya. And that's why I'm here. Mziki wangu kila siku napata shows, naenda kuimba, nafanya hivi because decent music is what we need.
Oh yeah. Juzi juzi tu hapa, like last week hapa katikati zimekuja story nyingi sana. Kwa muda mrefu sana umekuwa unajiita mnyama na ukatangaza rasmi kwenye Instagram kwamba hutaki tena uitwe mnyama, na mtu ukikutana naye akikuita mnyama hamwezi kuelewana naye, unataka uitwe Top Inda. Kwa nini umeamua kuifuta hiyo AKA yako?
It's becoming unpopularity kit. Yani lafi nikwambie kitu gani imekuwa sasa ni kwanza mimi mwenyewe tena I don't want to be living a life ambayo nimeitwa kama mnyama for the past 7-6 years toka nimepewa jina la mnyama. Oh, I lost my mind, nilipoteza focus because nikajiona mimi I'm on top of everything. I'm on top of government, I'm on top of the music, I'm on top of the game, I'm on top of the sponsors because I was overdoing it. So unyama wangu umenipelekea kwamba I haven't lived a good life. Alafu naona pia watu wengi wanataka kugeza yale maisha ambayo nimeishia mimi, ambayo mimi nimekuwa mnyama. So ndio maana wanyama wengine ambao wamejitokeza wanajitaita, I don't want to be like them anymore. I've changed. I'm a changed person. I have a new decent life. Naomba tu niitwe Top kama nilivyokuwa mwanzo. Sidhani kama unyama unanisaidia mimi chochote. Haunipi image nzuri kabisa kabisa.
Oh yeah. Unahisi kama umekukosti hivi kusema kwamba kujihisi kama upo on top of everything?
Exactly. Yeah, in fact imenikosti vitu vingi sana.
Vinaweza vikawa vingi, kimoja mfano.
Kimoja kwanza, recovering from Abusing drugs, vitu kama hivyo. Unaweza kukutana na washikaji wanakula bata ni bana, kuna ecstasy nini. And then you think you're on top of that, unajiona wewe unafanya vizuri, kumbe at the end of the day wewe sio mnyama wala nini. You don't get endorsement deals, you don't perform well, pigi sarakasi kali kwenye stage, some sort of stuff.
All that zinakufa na nini? TID ni mmoja kati ya watu ambao ameshafanya shows nyingi sana, tour nyingi sana, sold out hizo concert shows, everything. Kitu kikubwa ulicho offer kwenye game ni kuja kuleta entertainment. Walikuwepo washikaji wengi sana wanaimba, wanafanya kila kitu. Walikuja ukaofa factor ya kuonesha kwenye stage, unaweza ukamiliki hiyo stage, hiyo presence and stuff like that. Bado pia kuna watu wanaamini haya yote yalikuja na mafanikio makubwa yakamfanya TID kuwa top kama jina lake lilivyo, na baadhi ya watu wanaona kama vile TID ananata sana, ana attitude sana. Wewe mwenyewe ukijitathmini, na najua hizo comment unakutana nazo, hiyo attitude inakutana na baada ya kuwa umefanikiwa kimuziki au ilikuwa hivyo hivyo katika makuzi yako?
Unajua sometimes you people, you don't understand, amuelewi jinsi gani labda nyinyi, especially nyinyi waandishi, hamjui jinsi gani ya kuhandle this situation kupitia hizi social networks. Sometimes mnaweza mkachochea, sometimes mnaweza mkafanya ikawa mbaya zaidi, sometimes mkaharibu maisha ya watu. But the fact is, mtu anavyotaka kusema TID anaringa, labda mtu huyo yuko Njombe kijijini, he's dreaming about meeting TID, alafu akasikia mshikaji mwingine amekutana na TID, and then tulikutana labda kwenye ile muda ambao yani sio mzuri, hatukuweza kunegotiate, hatukuweza kuelewana, yani we didn't get time to know each other, au hatujapiga picha. Ita end up kwamba ni TID anaringa, lakini kumbuka kwamba I'm living a double life. I have my own life pia kama TID. Natakiwa niishi kama mimi TID star.
Oh yeah. Kama Khalid.
TID. Hapo kwanza tuseme hapo tuko na TID star. Sitaki kwenda sokoni, sitaki kufanya Kariakoo, sitaki kwenda hadi nipate kibali. Kuna kuwaga na matatizo nikienda kununua jeans tu, watu wanapiga kelele. It's like nikiingia kwenye party, bwana wewe anakuja hapa, tutaki madem zetu. Yaani kuna vitu ambavyo vinaninyima raha ya maisha. Umenielewa? Nimefika tu siku moja kwenye meza moja walikaa mabrother kibao na wajua, wakashika mabrother kibao, yani hapo wana mikwanja kibao. Nilipofika tu pale kwenye meza, afu kumbe like a chick aliniambia, "Joe, come here," and then she was on that table. Nilipofika tu yule mshua akasema, "Ah, this is a trouble guy. Oh, jamani jamani, nani kamuita huyu? Hebu tumchangie." Akachanga ti dola 300, akamwambia, "Ondoka, ondoka, ondoka." It's really embarrassed me.
Kabisa.
And I was a troublemaker because of those chicks na wale mademu na nini nini. Kumbe mimi huwezi amini, I was just there for one piece. Lakini nikachukua sasa dola 300 zao, baadaye nikampigia tena yule dem simu nikamwambia, "Thank you for the money, sweetheart, I still love you."
Oh yeah.
Kwa hiyo kuna maisha ya kuwa TID na maisha ya kuwa sio TID. We need to live life kama watu wengine pia.
Yeah. Yeah.
Watu wasichanganye hivyo vitu.
Sasa kuringa kunatokana na nini? Nimekuuliza hii kwa sababu nataka kama kuna kitu ambacho unaweza ukakiexpress.
Yaani kuringa tu ni mimi tu mwenyewe, attitude zangu na mimi nilivyozaliwa na makuzi yangu na yani watu wanaona tu ni tofauti na ringa. Kumbe this is my normal life. Unaona ringa kwa sababu naongea Kiingereza. This is the language I've been, this is my language, guys. Don't get me wrong. Ndo washikaji nimekuwa nao, tunaongea lugha hiyo, ndo nani tumeishi nao, no. Au vipi, my family cycle, my friends.
Yeah.
We used to speak this language. Jamani, ndo hivyo, si ringi.
Oh yeah.
This is me.
Dang.
Umeelewa eh? Ningekuwa msela sana mchafu, ningekuwa nini, sivai nguo, siendeshi gari kali, mngesema, "Ah, jamaa yule kaishiwa." What's wrong with you guys? Come on. Damn.
Yanakuja maneno mengi sana kwako kwa umaarufu uliopata na jina uliolipata na position yako kimuziki, umeinspire wasanii wengi sana, lakini bado kuna baadhi ya watu wanakurushia maneno kama muziki haujakulipa, hujafanikiwa, na ndio maana mpaka leo bado unakaa kwenu.
Hapana. Unajua watu wanaweza kusema nakaa nyumbani, lakini sikai nyumbani because they see me around those houses every day. Lazima niende kumwangalia mama yangu, I take care of my mom. It doesn't mean necessarily I'm staying there. I can spend my day there. Mimi na machimbo yangu nakaa vile vile. Sio lazima kila mtu ajue michongo yako.
Yeah.
Unaweza kuja kukabwa bure ukauliwa, watu wakajua. Unajua, last time nimeenda kununua gari mbili kwenye showroom pale like 3 years back. Kanunua gari moja, nikanunua na gari nyingine baadaye so watu wameanza kunizushia vitu vingi, wakasema TID is dealing drugs is what doing. Kumbe mimi nafanya mziki na mziki unanilipa. Kuna ma endorsement yangu kibao, kuna muziki yangu nimeiuza makampuni kibao Ulaya. Cheki zangu zikiingia sikwambii. You don't have to know my life.
Kimya kimya.
I'm not a show off man.
Nafanya mziki because I love music. I don't do music because I want to danganya watu. Mimi ni nani? Mimi ni msanii wa mziki. I can live my life, I can be a star, I can do anything I want. Sasa hivi nimesema nafanya filamu. You will see what the impact this film italeta kwenye industry ya Tanzania.
Oh yeah.
Mimi hapa nakuhakikishia.
Oh yeah. Wewe umesema sio mtu wa show off, lakini baadhi ya mashabiki wanapenda kuona mafanikio ya msanii na wanasema hizo show off na nini au kubrag, hizo kubrag kunaonesha kama vile msanii ana value.
I don't know what you mean. What do you want me to show? My new girlfriend kissing her kwenye TV nini au having sex na yeye? That's not my style. What do you want me to do? I hang out with nice clubs.
Hizo zinatoka kwa mafans najua.
Ah, it's not my style. Mi hata kama nina milioni 20 siwezi kununua chupa Belaire club nikaanza kumwaga mwaga. That's not me.
Oh yeah.
I don't portray my negativity. And mimi so fala yani, so mshamba.
Yeah.
I can have $5,000 in here and naweza kufika pale kama leo nijichangamshe shot zangu za tequila tano, nitakunywa na Kilimanjaro zangu. I'm a normal guy. I don't have to be msanii na nikaishi maisha ya msanii mwingine. No, that's not me.
Oh yeah. June 7, 2018 ulipost picha ya marehemu Sam wa Ukweli na ukaandika, wasanii wa muziki huu kizazi kipya wanaishi kwa kuchukiana, kuna wengine wanafanya wenzao wananyimwa haki za msingi. Star kama huyu anaumwa vipi muda wote huu hapewi msaada? Ukaandika RIP Sam wa Ukweli, #BongoFlavaUnite. Ni kama vile kuna research ulifanya, kuna kitu uligundua ukaona hakuna umoja kwenye game ya Bongo Flava, ukaja na caption na picha kama hii hapa. Ni kitu gani ambacho uligundua mpaka ukaja na kitu kama hii?
Kwanza nimejua kabisa wasanii wa Bongo Flava wanakutana kwenye misiba. Wako wachache ambao wanashirikiana na wako wachache ambao wametengeneza tabaka kwamba hawa ni hawa, labda hawa ni wa zamani, hawa. Hiyo kwanza peke yake ni ukandamizaji.
Oh yeah.
Hiyo ni mental slavery, kwa sababu unavyomfanya mtu ajisikie yuko down, anaweza shindwa kuperform vizuri. Mimi nishasikia vitu vingi sana. Kuna watu washasema, "Ah, tutaki kufanya show na TID."
Oh.
Yeah, mimi nishapata deal fulani sema, "Ah, tutaki kufanya show na huyo jamaa bwana, kama unataka kutupa si." And it really pained me. Nikasema, "Ah, kwa nini?" Promoter mwenyewe ndo kaniambia, "Fanya kazi na jamaa fulani hivi bwana." And I was like, "Ah, anyways, I can do my own show anytime." Sasa kama umemnyima nafasi Sam wa Ukweli kufanya show na wewe, au umemcriticize ukamfanyia hivi na hivi, fitina wasanii kwa wasanii, hata akiumwa utakuwa tayari kumsaidia? Utakuwa na habari kwanza kama anaumwa? Sababu wasanii, mimi nawajua wasanii ni watu ambao wanategemea sanaa kupata pesa, aimbe shows, apate hizo deals, endorsement, atangaze bidhaa fulani. But if you don't get that and your friends doesn't help you, hakuna record label ambazo zinamsign deal msanii ukasema we take care of your health insurance, sio vitu gani, tunakulipia nyumba. Hakuna hivyo vitu, lakini still watu wana entertain wananchi. Hilo ndio lilikuwa tatizo langu kubwa.
Oh yeah. Baada ya ile post yako, unadhani kuna changes zozote zimetokea? Umenotice changes zozote?
Sijaona change yoyote, sijaona.
Oh yeah. Sawa, real quick twende tukaisikilize ngoma ya nne real quick, then tuje kumaliza ngoma ya mwisho na mastori kibao, tuje pia kupiga story na Kulthum right here, the movie and the book pia, yeah. So right about now ngoma gani tena ingine?
Right about now tumepiga sana story, watu wamekaa kaa kimya, watu wametusikiliza. It's a time to make them bang bang bang, knuckle to knuckle soldiers. We back in Project A Town, baby. Twende.
The playlist.